Ila haya na haya mumethibitisha usahihi wa riwaya zake, mmethibitisha. Wakitajwa vizuri mwasema riwaya hizo sio sahihi, dhaifu. Kwanza ni ya Abi Huraira hiyo haifai, sababu imetaja vizuri. Riwaya ikimtaja vizuri Bibi Aisha asema hii wameitunga hii ili wamtangaze. Kwa nini mtakavyo Bibi Aisha awe muovu, babake Abubakar awe mbaya sana, Omar awe hafai kabisa? Mwatafuta nini kwani eh? Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna nafsi yoyote itakayobeba dhambi za nafsi nyingine. Sasa kama ni kweli Abubakar alikuwa na hayo makosa, wewe yakuhusu nini? Iwe basi Uislamu ni kusema watu vibaya ndio Uislamu sahihi. Yule hivi, yule alifanya hivi, yule alifanya hivi, vyatungwa vitabu vizima kwa ajili ya kuwasema vibaya kina Bibi Aisha. Hasa Bibi Aisha asema vibaya mno huko, kwamba alikuwa akimbugudhi sana Mtume, alikuwa akiishi na Mtume kwa kumsumbua sana, alikuwa akimuudhi sana Mtume. Sasa huyu Mtume alikuwa akiudhiwa na Bibi Aisha mpaka mwajamsemea nyinyi leo na hakuchukua hatua, alikuwa dhaifu. Sasa basi ndio maanake kwamba Mtume alikuwa ni dhaifu kiasi mtu amuudhi pia hajui kama huyu aniudhi, kiasi mtu amuudhi pia hawezi kumchukulia maamuzi, akamwacha tu. Sasa angemtaliki tu akaachana naye. Kama hakumuacha, hizo sababu zilizofanya asimwache mwazijua. Ukichunguza sana, atafutaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio sahaba. Si sahaba atafutaye, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wale vipenzi wake ndio wapopolewao sana, Bibi Aisha, Bibi Hafsa, Saidna Umar, Saidna Abi Bakri, hawa ni vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidna Uthmani ambaye yeye ndiye alikuwa mfadhili katika vita vya Tabuk, katika vitu waliochangia watu walichangia vita vile, kulichangia jeshi, hakuna mtu aliyetoa mali nyingi kama Saidna Uthman radhiyallahu anhu. Saidna Uthman ambaye ni mtetezi wa Waislamu, sahaba Madina, kwa kununua kisima Biru Muta, lakini.